Huwezi ukawa unafanya hivyo, wewe ni mshenzi, huwezi kaenda. Twende, twende, twende polisi, twende polisi, twende polisi. Mtazamaji, umeona hao ni wazee ambao wanapatikana mtaa huu na wamenipokea vizuri, na walimesema wameniona, walivyoniona tu wameanza kutetemeka na wanatetemeka, na umeona wananchi kama hivyo wanapita na shughuli zao, na nimefika kwa kishindo kizito nikiwa kama ripota wa mchongo, niko live bila chenga. Na baada ya kufika hapa, wakazi walio wengi wameweza kuwa waoga. Mzima eh? Mzima. Huyo ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya uyoga, anauza uyoga ule wa njano, na huko anakoenda ndo anakoelekea kwa wateja ambao anawauziaga mara nyingi. Kwa hiyo moja kwa moja niko live, na ukijaribu kuangalia nimepokea vipi hali, nimepokelewa kwa kishindo na nimepokelewa kwa kishindo kizito, nikiwa kama ofisa, nikiwa nimechangamka. Na mtazamaji, hii ni Mwalusembe, watoto msisogee, sogeeni kule. Nikiwa hii ni Mwalusembe mtazamaji, nilipofika hapa wananchi wote wamekuwa waoga, wananchi walio wengi wamekuwa waoga, baada na uoga wao umesababishwa na baada ya kuangalia tu muonekano wangu, na wamekuwa wanyonge, wamekuwa wanyonge na wameona tu hivyo viatu, onyesha kameramani. Ehe, sasa hii ni Mwalusembe, Mwalusembe, na nikuibie tu siri, baada ya kuwasili hapa wananchi wengi wamekuwa waoga baada ya kuniona, na wengi wana maoni mazuri kuhusu mimi. Bwana, vipi hali?
Safi kwema ndugu yangu.
Kwema.
Mambo mengine vipi?
Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona hawa ni wananchi ambao wako hapa Mwalusembe. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ali Saidi.
Ali Saidi.
Eh,
Unafanya biashara gani?
nauza maji na toroli.
Mtazamaji, ni huyo mwananchi ambaye ameweza kueleza bila uoga. Amesema kilimo ambacho anakitegemea zaidi ni bange, na hiyo bange anaiuzia huku huku, na amesema imempa manufaa makubwa, na mpaka sasa hivi ameweza kujenga nyumba tatu kwa sababu ya bange. Na hii bange mbolea yake huwa unanunulia wapi ili iweze kustawi kama ulivyoeleza?
No. Hii mbolea yake naweza kanunulia.
Amesema ni kinyesi cha punda, huwa anaweka kinyesi cha punda, na ukiweka kinyesi cha punda bangi inakuwa vizuri zaidi. Ameeleza, amesema anachanganya pamoja na panado zile anazitwanga twanga, na nimesikia sikia huku watu wamekuwa waoga baada ya kusikia ninakuja. Huu uoga umesababishwa na nini?
Uoga umesababishwa na kutokana na wewe na kuona ni mtu ambao tunakushangaa kwamba Mheshimiwa.
Mheshimiwa. Okay.
Eh,
Ni huyo mwananchi ambaye yeye amesema. Wewe ni shabiki wa timu gani?
shabiki wa timu wa Simba.
Simba.
Eh, naizungumzia
Unaizungumziaje Yanga? Amesema Yanga wote ni mende watupu na ni majibwa kama majibwa mengine. Sasa una ujasiri gani wa kutukana mashabiki wa Yanga kwamba ni mbwa tu na hawawezi kukufanya lolote, na umeeleza hapa kwamba wewe mikono inatoka, kwamba hata kama watu wanakushambulia basi mikono inatoka vizuri, na ujasiri huu umeupataje?
Nimeupata ile.
Amesema ni yeye anavimbiwaga maboga, amevimbiwa maboga, hata hapo ameweza kula njugu mawe. Njugu mawe hizo zinalimwa wapi? Amesema huko mtaa wa katikati huko. Bana, nakushukuru sana bwana.
Ah, asante asante.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili.
Eh.
Amesema hana hata mtoto mmoja. Ni huyo mzee ambaye ana ujasiri mkubwa. Mtazamaji, umeona niko hapa nimechangamka vizuri, na wananchi wa hapa Mwalusembe wameweza kunipenda, wamesema niweze kugombea udiwani. Nikiwa diwani basi nimewaeleza kwamba kulala itakuwa saa 1 kamili, kama hujalala unabamizwa vibao, na wameweza kukubali. Kwa hiyo mtazamaji, niko live. Hii ni Mwalusembe mtazamaji, Mwalusembe hiyo, na ukijaribu kuangalia na hapa ndo magari yanapita. Sasa naenda kuvuka ili nikakamate watuhumiwa, na nimesikia sikia kuna mabinti wanajiuza. Sasa haitakiwi binti yoyote kujiuza. Binti inabidi usubiri ndoa uolewe. Sasa unaanza kunyanduliwa nyanduliwa hovyo hovyo, mwisho wa siku tunakuja kukuoa unakuwa huko hovyo hovyo. Sasa hili jambo nimelipiga marufuku. Sasa anaenda kutafuta binti yoyote ambaye ananyanduliwa hovyo hovyo, kwa sababu hili jambo limekuwa too much. Umeona mambo yameanza kuchangamka, tuko live, tuko live mtazamaji, tuko live.
Kama unavyoweza kushuhudia mabinti wananyanduliwa hovyo hovyo, na mwisho wa siku hata thamani zao zimekwisha, wamekuwa ni watu wa hovyo hovyo. Sasa kwa nini wanyanduliwe hovyo hovyo? Na mtazamaji, kameramani, nionyeshe kaadhabu kadogo ambako nitaenda kuwafanya. Huu ni unga, huu ni unga. Nikimkuta binti amependeza alafu maelezo yake hayaeleweki, kazi anayofanya haijulikani, basi ninachokifanya nampiga nao usoni, mwisho wa siku aeleze kazi anayofanya. Hawezi tukawa na mabinti mjini hapa wanakuwa wanafanya biashara ya kujiuza, wananyanduliwa nyanduliwa hovyo hovyo, mwisho wa siku mambo yanakuwa hovyo. Kwa hiyo mtazamaji, na kama unavyoweza kushuhudia, nimeweza kuwasili mtaa huu, nimeweza kuwasili. Wanafanyaje tena babu?
Wanabomoa barabara hawa.
Watoto acheni kubomoa barabara. Babu huyo anaeleza. Unazungumziaje maisha ya sasa hivi?
Kuhusu nini?
Eh?
Kuhusu nini?
Umeona babu huyo amesema ametoka huko kwa sababu anapika, kuna mtu alikuwa anamdai, huyo mtu amemsumbua, amemlamba vibao, sasa hivi ndo anaenda kupumzika. Ni babu ambaye ameeleza kwa uchungu mzito, amesema kuna mtu alikuwa anamdai huko, sasa huyo mtu kamsumbua, kwa hiyo amempiga vibao na mwisho wa siku anarudi zake kupumzika. Umeona mtazamaji, baada ya kufika hapa wananchi wamekuwa waoga, wamekuwa wanyonge baada ya kuniona, na kameramani onyesha tu, wala usiwe na hofu yoyote. Mwisho wa siku tunaenda kubaini matukio live bila chenga. Na mtazamaji, watoto sogeni kule, watoto sogeni kule, mambo haya rudini nyuma, watoto rudini nyuma, mambo haya yameweza bana. Vipi hali kaka? Shwari.
Wali.
Unaitwa nani?
Oho.
Eh? Umeona ni mwananchi huyo anafanya kilimo cha machungwa na ameweza kueleza kwa huzuni machungwa yote yameweza kuibiwa na sasa hivi anarudi kupumzika. Na umeona mtazamaji, niko hapa kwa ajili ya kuripoti matukio ya hapa na pale nikiwa live. Mama, shikamoo. Mzima? Eh, bana kama kaa.
Eh.
Issue zinasemaje?
Fresh.
Unauza karanga eh?
Eh.
Changamoto ya biashara yako ikoje?
Inaenda fresh.
Inaenda fresh. Umeona ni kijana huyo ambaye amesema anauza mayai ya kenge, anauza mayai ya kenge na ana huzuni kubwa, mayai hayatoki. Mayai ya kenge unayatolea wapi? Eh?
Nini?
Unayatolea wapi?
Mbagala.
Mbagala. Umeona amesema anatolea mayai Mbagala. Kwa hiyo mtazamaji, tuko live bado, onyesha wananchi wako wengi wamenipokea kwa shangwe, na mwisho wa siku mimi ndo natamba, mimi ndo nimekuwa kama bouncer mtaa huu, na wananchi wote wamekuwa waoga, walikuwa wamejaa watu hapa, wamekuwa waoga wote, wamekimbia, wametawanyika. Tuko na mheshimiwa hapa atuambie kwa nini watu wamekuwa waoga na wananiogopa kiasi hicho. Je, hiyo ni buti inayowatisha au ni kitu gani kwa wewe ukiangalia?
Nafikiri hawa vijana kidogo wana matatizo, maana wana matatizo.
Wana matatizo. Tumesikia sikia kwamba huu mtaa kuna watu sasa hivi kulingana na utandawazi, mabinti wengi wanawapakia mkongo na mwisho wa siku wanawasogeza vizazi. Hiyo hali inapelekea kuharibu taifa la kesho. Na ili unalizungumziaje wewe au ushauri wako ni upi?
Mimi kwa kweli sina ushauri juu.
Umeona ni huyo mwananchi ambaye yeye na yeye ni muhusika, kwa hiyo ameweza ku tuambie kidogo basi, tuambie kidogo, tuambie kidogo, una ushauri gani? Vijana waendelee kutumia mkongo au waache?
Vijana tumie mkongo kama kawaida, tuko live hapa ili mradi mambo yakayo yaende sawa vizuri kabisa.
Unadhani mabinti wengi kinachowaponza mpaka wanapakiwa mkongo ni nini?
Ni tamaa zao tu.
Tamaa zao. Umeona ni huyo ambaye na yeye ni mtuhumiwa, amewasogeza vizazi mabinti kama wanne na bado anaendelea. Mtazamaji, bana inakuwaje kaka? Shwari. Naona harakati zinaendelea.
Naenda.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa John.
John. Kameramani kaa kwa huku, unapiga mishe gani mzee mwenzangu?
Kazi yangu ndo bodaboda.
Bana hongera sana, tunaona vijana mnajituma, mmeacha kuwa tegemezi kwa wazazi, mwisho wa siku mnajituma. Chuma yetu au ya mkataba? Mkataba. Bado miezi mingapi?
Bado miezi 5.
Bado miezi 5. Mtazamaji, ni huyu kijana anaitwa John, amesema pikipiki ya mkataba na sio muda anaiiba na anazima simu. Sasa kwa nini una lengo la kuiba na kuzima simu?
Nataka nisaidie mwenyewe kwa mipango yangu.
Kwenye mipango.
Kuna changamoto, mabinti wengi wanapakiwa mkongo na hii changamoto serikali wameniambia niweze kuirekebisha kwa sababu wamenichunguza, wameona mimi ndo kama kidogo mheshimiwa. Kwa nini vijana wanapakia mkongo mabinti hali ya kuwa mpaka inasababisha wanasogeza vizazi, wanahatarisha taifa la kesho? Unadhani hii inasababishwa na nini?
Maanake hao hawajielewi, ukiwapendea hivi hivi Wanakudharau, wako naye kibamia nini nini, bora.
Wanakudharau. Unaamua kupaka mkongo wamsogeze kizazi. Na wewe umeshawahi kufanya hilo jambo?
Mara nyingi sana.
Mungu sie kiziwi.
Eh?
Mara nyingi.
Na ulipendwa au ilikuwaje kwaje baada ya kufanya hivyo?
Nilipendwa fresh.
Umeona, ni huyo kijana anajinadi bila uoga kwamba alimsogeza kizazi binti, na amesema hapa huyo binti aliyesogezwa kizazi sidhani kama atazaa tena. Kwa hiyo huyu bwana ni kama muuaji, huyo anakimbia muuaji huyo amekimbia, amesema alimsogeza kizazi binti. Umeona, na amesema aliyemsogeza kizazi ni binti yule. Bodaboda yule ameeleza alimsogeza kizazi binti yule, na hawa mabinti wanaonekana ndo washenzi hawa wanaosimama hivyo, anajipepea, kumbe anatega wanaume, anasubiri wanaume wakamsogeze kizazi. Na huyu ameeleza kwamba bila kupakiwa mkongo hawezi akalizika. Kwa hiyo hawaoni wanahatarisha taifa la kesho, maanake ukisogezwa kizazi huwezi kuzaa. Sasa mimi kama mtaalamu wa afya wa kujitegemea nimekuja kuwaonya mabinti waache kutumia mamkongo na madubana mengine. Sasa mtazamaji, onyesha kwanza kiatu. Dada huyu naona amesimama hapo, la sasa nataka nimuendee hapo. Kabla ya kumwendea lazima niweze kupita pita nipige pige porojo. Dada mwenyewe huyo anaonekana ni kahaba huyo ambaye amekubuu. Sasa mimi kama ripota ngoja nijifanye napita pita. Mtazamaji, umeona ni huyo mtuhumiwa ambaye tulikuwa tunamvizia vizia. Anaonekana ana shepu, kwa nini usivae vizuri? Alafu anaonekana ni mshangazi. Tumepiga marufuku mimshangazi kuwepo mjini, na kwa nini unavaa hivi? Na kwa nini unakuwa unapenda kupakiwa mkongo? Manake huu ni ushenzi. Angalia maadili gani haya, binti amevaa nguo fupi kama namna hii, alafu humu kwenye mkoba anaweza kama amebeba bangi huyu. Na kwa nini usafirishe bangi? Binti mzuri anasafirisha bangi, mshenzi mkubwa. Angalia wananchi wengi wamekuwa na huzuni, ndio maana wanamuogopa. Ehe, umeona anaiweka vizuri, anaiweka vizuri, ushahidi huu hapo. Angalia mtazamaji. Ehe, basi. Kameramani sogea, sogea, hapo hapo mtazamaji. Ehe, haya, huyo hapo dada. Umeona jicho analoniangalia, maana yake huyu anaonekana ni malaya malaya na amezoea kazi ya umalaya, na hapa sasa hivi anaenda kwa bwana wake huko. Unaona hadi mzee anahuzunika, analia kweli, maskini ya Mungu, huyu binti ushenzi anaofanya. Dada, kwa nini unafanya biashara za kujiuza na umesema kabisa unaenda huko kwa bwana wako kwenda kung'atwa usiku mzima unapewa 50,000? Kwa nini unakuwa unafanya biashara za kujiuza?
Hivi wewe kaka unajielewa kwanza? Yaani from wewe umemkuta mtu amesimama unaanza kumshobokea.
Ah, basi subiri kidogo. Mtazamaji, kameramani, naona kama nilikuwa sijapata hasira, huyu ameanza kuwa msumbufu kidogo. Sasa kameramani, ehe, piga kwenzi kidogo. Kameramani, piga kwenzi kidogo. Ni namna hiyo, nimeshapata hasira moja kwa moja, tunaenda kumbaini matukio yake. Kwa nini afanye biashara hiyo? Na kwa nini? Haya, kama yeye sio malaya, kama yeye anakuja anafanya nini? Haya, kwa nini umevaa nguo fupi? Mimi sikubuguzi wala sitaki kugombana na wewe. Tunataka utuambie kwa nini umevaa nguo hii ambayo inaonyesha shepu lako. Mwisho wa siku unatamanisha watu, watu wanaanza kuwa hawapeleki hela za matumizi kwa wake zao kwa sababu ya wanawake wa namna hii. Kweli binti wa namna hii utaacha, utapeleka nyumbani hela ya matumizi? Binti wa namna hii akikuomba hela, sasa huu ni ushenzi. Kwa nini umevaa nguo ya namna hii? Tunahojiana vizuri tu kama Watanzania. Kwa nini umevaa nguo ya namna hii?
Wewe ulitaka nivae nguo gani?
Uvae gauni au kitenge. Kwa nini unavaa nguo ya namna hii? Huoni kama unatutia aibu? Na mimi ndo ripota niliyeaminika. Kwa nini unavaa nguo ya namna hii?
Wewe kama nani unaniuliza kwamba au wewe ni bwanangu mpaka wewe? Nisikilize wewe.
Hamna, basi basi basi. Haya, tunataka tujue.
Kila unakuta watu wamevaa nguo zao, unaweza kuwahoji wamevaa nguo gani?
Nitaka Wewe unafanya kazi gani?
Unataka kuchagulia nguo?
Wewe unafanya kazi, wewe unafanya kazi gani?
Mimi? Mimi nafanya kazi saluni.
Saluni.
Eh.
Umeona amesema kumbe anafanya kazi ya massage, anafanya kazi ya massage. Kwenye massage pale akishamuosha mteja akimshikashika, wanaenda ndani, wanaenda kunyanduana. Sasa mambo hayo yamepingwa ya marufuku.
Ushenzi kama hatuwezi kukubali. Na hapa leo kivumbi kitatimka, mtazamaji, kivumbi kitaenda kuwaka hapa moja kwa moja mubashara live, nikiwa siogopi lolote. Huyu hapa, angalia, hana hata la kufanya. Haya, huku unaelekea Huku unaelekea wapi?
Kaka wewe.
Huku unaelekea wapi?
Naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani?
Eh, nimetoka kazini naenda nyumbani. Na saluni yenyewe nafanya saluni ya kike, sio ya kiume. Umenielewa? Sio unashoboka shoboka tuti saluni ya kiume anafanya massage. Oya, mimi mikono yangu sio ya massage.
Haya,
Mikono yangu ni ya kusuka tu.
Inasemekana nyinyi wadada wenye umbo kama lako mara nyingi sana hawawezi kuridhika kwenye mapenzi bila kupakiwa mkongo, na ndo uchunguzi ambao tunaufanya sasa. Ukiwa unapakiwa mkongo, maana yake unafanya mapenzi kwa muda mrefu na ni kinyume cha sheria. Sasa hivi hakuna kufanya mapenzi zaidi ya dakika 5, mnaharibu mayai. Kwa nini nyinyi mnakuwa mnapenda namna hiyo?
We kaka wewe. Mbona kama sikuelewi hayo mahojiano yako?
Umeona mtazamaji, huyu dada inaonekana sasa hivi serikali wamenishauri kwamba nipite mtaani nipige marufuku watu kunyanduana mwisho dakika 10. Dakika zikizidi hapo manake huo ni uharibifu wa kizazi. Sasa huyu dada ameshaharibu kizazi, manake hawezi kuzaa tena. Sasa huu ni ushenzi, hatuwezi tukaendesha taifa kwa namna hiyo. Sasa angalia, ameweza kusema haogopi kupakiwa mkongo. Sasa huoni kama unaharibu vijana wa kesho eh? Sasa mtazamaji, naenda kukiwasha mtazamaji, kama nilivyokueleza kwamba watu wa namna hiyo hata kama amependeza namna gani lazima aharibiwe siku, lazima aharibiwe siku. Ehe, arudi nyumbani kuoga. Sasa ngoja nikuonyeshe kameramani hapa leo itabidi uweke simu mfukoni mbio zake. Mtazamaji, nikiwa jasiri wa hali ya juu ninaenda kuweka vizuri kaadhabu kangu. Lazima arudi nyumbani kwenda kuoga kwa sababu na kubadilisha nguo. Hatuwezi kukubali ushenzi wa namna hiyo, hatuwezi kukubali ushenzi wa namna hiyo. Dada amevaa nguo fupi namna hiyo, anaanza kutega wanaume za watu, anasema kwa kuwa maisha magumu, na anasema yeye kwenye kunyanduliwa ananyanduliwa hadi haya. Bana dada samani, wewe bana, unaonekana una makosa. Jana inaonekana umenyanduliwa kupita kiasi, na umenyanduliwa kupita kiasi, ulinyanduliwa bila salama, bila kinga, bila kondom. Sasa hivyo unaendekeza au unasababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Haya, kwa nini hutumii kinga wakati wa kunyanduana? Huoni kama ni hatari kwa afya?
Ulikuwepo wakati na nyanduliwa situmii kinga? Ulikuwepo wewe?
Hamna, wewe unaonekana kabisa kwa muonekano huu unaonekana wewe ni wewe una hivi hivi unaenda kavu kavu. Hasa basi kama unabisha, nataka tuongozane pale polisi kwa sababu ya ukaguzi. Kama ulinyanduliwa bila kinga tutajua, kama hukunyanduliwa bila kinga tutajua, ili tuweze kukupima. Kama una maambukizi ukamatwe, uwekwe lock up. Kwa nini unakuwa unanyanduliwa hivyo, unaendekeza unatawanya ukimwi? Kwa hiyo tunakuomba bana hapo nani, tusisumbuane, nani, twende hivi polisi.
Niende wapi? Wewe. Cheza na namba nyingine, usicheze na hii namba wewe.
Mtazamaji sasa Uende ukakaguliwe, uende Mimi kama waziri wa kujitolea wa afya, hauwezi ukawa unanyanduliwa bila kinga, mwisho wa siku unasambaza ukimwi.
Niende polisi kufanya nini? Ukanikagua wewe kama nani?
Umeona huyu? Unaweza kaona
Wewe nisikilize. Nisikilize kwa makini. Kawashauri, mkamshauri mke wako atumie kinga.
Na wewe pia.
Mwili wangu mimi.
Mimi najitolea kushauri, najitolea kuwashauri nyinyi.
Nikutolee hizi hapa. Nikutolee nikuonyeshe.
Sasa ameanza kuwa jeuri, kwa hiyo nakupa adhabu ya kwenda kuoga upya. Kameramani, naona kama nimepata hasira zimeshuka, mpiga nipate hasira. Namna hiyo nimepata hasira moja kwa moja. Haya, wewe inabidi ukabadilishe nguo. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Haya, sasa hivi siogopi. Anaenda kubadilisha nguo sasa hivi, hauwezi ukawa unafanya hivyo. Wewe ni mshenzi, huwezi kwenda. Twende, twende, twende polisi. Twende polisi, twende polisi.